Kuabudiwa ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe wakupewa sifa, ni wewe wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Kuabudiwa ni wewe, o ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi cha sifa ambayo kimepita.
Ndiyo Bwana.
Asante kwa ajili ya neno lako Muumba na mkombozi wetu. Naomba Baba uweze kunitumia tu kama chombo. Neno hili Baba likaweze kutupatia faraja, neno hili likaweze kututia nguvu, neno hili likatuwezeshe kukutegemea zaidi hata kwa majira na nyakati kama hizi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wapendwa watazamaji wote mahali wako, kila mmoja aweze kuwalinda na kuwahifadhi na kuwatia nguvu na kuwaweka tayari kusikiliza kutoka kwako Bwana. Tunakushukuru maana utatenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Taenda kusoma neno la Bwana. Taenda kusoma neno la Bwana. Soma katika taenda kusoma Biblia. Tutasoma katika Wafilipi 2. Tutasoma Wafilipi 2. Tutasoma 9 mpaka 11. Philippians chapter 2 verse 9 to 11. Pia tutasoma tena katika kitabu cha Isaya 9, tutasoma chapter 6. Tutasoma, naanza na Wafilipi 2, tutasoma 9 to 11. Biblia inasema hivi: Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, kuangaza kama mianga ulimwenguni. Enda kusoma pia katika Isaya 9. Tasoma Isaya 9 chapter 6. Isaya 9:6 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia neno la Bwana siku ya leo. Siku ya leo ni siku ambayo tuko mahali hapa kwa ajili ya kumbukumbu, ama tuko mahali hapa kukumbuka ya kuwa kuna mtoto alizaliwa siku moja.
Amen.
Kuna mtoto alizaliwa siku moja. Mtoto ambaye sio wa kawaida. Mtoto ambaye sio mtoto kama hao watoto wengine wote. Mtoto ambaye tumesikia jinsi Biblia inatuambia. Mtoto ambaye anaitwa mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshauri wa ajabu inamaanisha wakati uko na jambo ambalo unataka kufanya na unahitaji msaada ya mtu kukusaidia, na unahitaji mtu aweze kukupatia mawazo, na unahitaji mtu aweze kukupatia mwelekeo, yeye ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Huyo ndiye mtoto ambaye alikuwa amezaliwa. Ni mtoto ambao si mtoto wa kawaida.
Ni mtoto ambao maandiko yanasema uweza wa kifalme ulikuwa katika mabega yake.
Amen.
Watu wengi ama viongozi wengi siku ya leo wako na moyo ya kuweza kusaidia watu. Hata wanapochaguliwa kuweka katika mamlaka mafasi mbalimbali, wako na hiyo roho, wanapenda kusaidia watu. Lakini kinachofanya wasifikie malengo ambao wako nayo, kinachofanya wasifikie mipango ambao walikuwa wanapanga kusema nikichaguliwa nitafanya hiki, ni kwa sababu hawakupata washauri wazuri wa kuwasaidia.
Amen.
Ni kwa sababu hawakupata the right people wa kuwaongoza. Walijipata wale watu ambao wanawazunguka hawana na ule ushauri wa kweli ambao wanaweza kuwaelekeza na kuwasaidia kufikisha malengo ya wananchi ambao walitaka kuifanya. Kwa hivyo tunaposoma Biblia, huyu mtoto ambaye alizaliwa anaitwa mshauri wa ajabu. Kwa hivyo unapomwalika Yesu katika maisha yako, unapomuita kumwambia mimi nataka kufanya hiki na hiki, Yesu ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Atakuongoza, atakuelekeza, atakuonyesha jinsi ya kufanya.
Amen.
Mahali utaona ni kama ni pagumu, yeye atakushauri, atakuwezesha kukamilisha ama kutimiza malengo ulikuwa nayo kama kiongozi kwa ajili ya watu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia tena Biblia inasema Yesu anaitwa mfalme wa amani. Anaitwa mfalme wa amani, inamaanisha mahali pote panakosekana amani. Iwe ni katika jamii, mnaona mnakaa muelewane. Mnapoalika uwepo wa Yesu katika hiyo familia, amani itapatikana.
Amen.
Iwe ni katika ndoa yako, ikiwa unaona iko na maproblem kila siku, hakuna amani, hakuna furaha, Yesu ni mfalme wa amani.
Amen.
Huyo ndiye mtoto ambao tunakumbuka siku ya leo. Yeye anarejesha amani katika hiyo ndoa, maana mwanzilishi wa ndoa ni yeye katika shamba la Edeni. Kwa hivyo ako na uwezo, anajua tatizo ni gani, anajua shida ni gani nafanya msielewane. Kwa hivyo ako pale kwa ajili ya kurejesha amani. Ikiwa mtamwalika, ikiwa mtamtambua kama Mungu, mtaona mambo ya ajabu ambayo itatendeka katika familia yenu.
Amen.
Tunasikia tena hapa chini wanasema yeye ni baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni baba wa milele. Ndiyo, duniani tulizaliwa tuko na wababa, lakini huyu anaitwa baba wa milele.
Amen.
Inamaanisha yeye ni baba ambaye hatatuacha kamwe. Yeye ni baba ambaye tukimwalika katika maisha yetu hakuna siku ambayo tutatengana na yeye. Yeye ni baba ambaye tukimwalika hakuna siku ambayo atatuacha peke yetu. Yeye ni baba ambaye tutakaa naye milele.
Amen.
Wale wazazi ambao tuko nao katika dunia hii, kunafika wakati wazazi wanakufa, tunabaki peke yetu. Tunasema sina na mahali nitategemea, sina na mahali nitakimbilia. Lakini yeye, maandiko yanatuambia ya kuwa yeye ni baba wa milele. Yeye ni baba tangu kuumbwa kwa ulimwengu, na yeye ni baba hata wakati tunaona ni kama baba zetu walikufa wakatuacha, wazazi wetu walikufa wakatuacha. Yeye Yesu ni baba wa milele.
Amen.
Atakuwa na sisi tangu saa hii hadi mwisho ya maisha yetu.
Hallelujah.
Hadi ufalme wa mbinguni tutakuwa na yeye. Hadi milele na milele tutakuwa pamoja na yeye.
Hallelujah. Yeah.
Ikiwa namwalika katika maisha yako, ikiwa naweka tumaini lako ndani yake, ikiwa namtambua ya kuwa yeye ni baba wa milele, utaona mambo ikitendeka utofauti katika maisha yako.
Amen.
Hakuna siku utajiona ni kama uko peke yako. Hakuna siku utahuzunika sana ni kama mtu ameachwa na wazazi, kwa sababu utakuwa unajua uko na baba ambaye ni wa milele.
Amen.
Uko na baba ambaye kila siku utakuwa na yeye mahali pote utakuwa, atakuwa pale kukushughulikia, atakuwa pale kukutia moyo, atakuwa pale kukutia nguvu, atakuwa pale kukusaidia, kwa sababu yeye ni baba wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo yule mtoto ambao tunakumbuka siku ya leo, yule mtoto ambao ulimwengu unasherekea siku ya leo, huyo mtoto ambao alizaliwa mahali ambapo wewe na mimi hatungekubali kuzalia watoto wetu. Yeye alinyenyekea, alishuka akakubali kuja ili akae na sisi. Alikubali kujishusha, kuzaliwa katika ile mazingira ili tuwe na urahisi wa kumfikia.
Amen.
Hakutaka kuzaliwa kama tajiri katika nyumba ya kifahari ambao kwa kuingia pale tungepata security iko nguvu. Aliona akiwa mahali kama pale itakuwa ngumu tunapomuhitaji kuweza kumfikia. Na ndio maana alichagua kuzaliwa mahali kama pale pachafu, mahali ambao wewe na mimi ni rahisi tunaweza kwenda na kwenda kumuona mahali pale, mahali ambao wewe na mimi ni rahisi kwenda kupeleka mizigo yetu mahali pale, Mahali ambao wewe na mimi tukifika pale tutakuwa na urahisi wa kumwambia Baba, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Tunapomwangalia tutaona ako karibu na sisi.
Amen.
Kuzaliwa kwake mahali pale ni kutuonyesha ya kuwa yeye hakuwa special, hakuwa kiumbe ambacho ni special. Alituonyesha ya kuwa ako pamoja na sisi, alituonyesha ya kuwa anatupenda, alituonyesha ya kuwa anatujali, alituonyesha ya kuwa anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia Biblia pia inamuita Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu mwenye nguvu inamaanisha hakuna falme zinaweza kuwa juu yake.
Hallelujah.
Yeye ni Mungu wa miungu.
Hallelujah.
Yeye ni mfalme wa ajabu. Yeye ana nguvu ya kupigana vita hata kama vitainuka namna gani. Hakuna falme zinaweza kumshinda.
Amen.
Unapoanza kusoma Biblia, hakuna mahali utasoma wanakuambia kuna mahali vita viliinuka na Yesu alienda alishindwa. Hakuna shida ambayo ilikuwa mbele yake ambayo alisema alifika, hii ilikuwa kubwa ikamshinda Yesu. Yesu alikuwa mshindi na sisi ni zaidi ya washindi. Na ndio maana wanasema yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Hallelujah.
Iwe vita vitainuka, atasimama, atakupigania.
Hallelujah. Yes.
Bora tu wewe uweze kumtambua kama yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Mara nyingi Yesu anakosa kufanya kazi katika maisha yetu kwa sababu sisi wenyewe kwanza hatujue yeye ni nani.
Mm-hmm.
Yeye ni nani? Unapasha kujua huyu Yesu ni nani. Tamani kujua huyu Yesu ni nani. Uwe na shauku ya kutaka kutambua huyu ni mtu wa aina gani. Ni mtu gani ambaye kila mmoja anataja jina lake? Ni mtu gani ambaye kila mmoja anamkimbilia? Ni mtu gani ambaye kila mmoja anamshuhudia na kumtangaza? Kaa utulie uweze kuambia Mungu, umwambie Roho Mtakatifu, naomba unipe ufahamu, unipe ujuzi, natamani kujua huyu Yesu ni mtu wa aina gani.
Amen.
Unapojua Yesu ni mtu wa aina gani, maisha yako haitakuwa na matatizo.
Amen.
Maana unapokuwa na vita, utajua yeye ni Jehova Nisi.
Amen.
Yeye ni mfalme wa nguvu.
Amen.
Atapigana vita kwa ajili yako, atakushindania.
Hallelujah.
Unapokuwa pale hauwezi, unakosa amani, utamuita, utatambua ya kuwa yeye ni mfalme wa amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Yeye ni mshauri wa karibu. Ikiwa mko hapo familia hamuelewani, ikiwa mko pale jamii yote ni kama inatengana, watu hawaelewani, Yesu ni mshauri wa ajabu.
Hallelujah. Uh-huh. Amen.
Mupige magoti, mumuite, mwambie Baba, tuko hapa, wewe ni mshauri wa ajabu, tunaomba utushaurie, tutafanya nini?
Amen.
Huyu ndugu haeleweki, huyu dada haeleweki, hawa wazazi hawaeleweki. Yesu, tufanye nini? Yesu ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Atakaribia katika hiyo familia, atamisaidia, atamishauria, atamielekeza na maisha itakuwa mazuri tena.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, ukiwa uko pale haujapeana maisha yako kwa Yesu, naomba siku ya leo Mungu aweze kukusaidia. Siku hii ambayo tunasherekea kumbukumbu, tunasherekea kukumbuka kwa kuzaliwa kwa mtoto, mtoto ambaye si mtoto wa kawaida, mtoto ambaye ni mtoto special, mtoto ambaye ni mtoto alikuja akiwa na uwezo wa kifalme katika mabega yake.
Hallelujah.
Alikuja tayari akiwa amebeba shida zako. Alikuja tayari akiwa pale anasema, ninakuja kusaidia huyu mtoto wangu, ninakuja kupigania huyu mtoto wangu, ninakuja kuelewesha huyu mtoto wangu, ninakuja kuongoza huyu mtoto wangu ambao maisha yake yanakosa mwelekeo, ambao maisha yake yanakosa mwongozo, ambao ako na maswali hana na majibu. Yesu alikuja kwa sababu ya kukujibu maswali ambayo uko nayo.
Amen.
Kwa hivyo mpendo ambao unanitazama, kama hujapeana maisha yako kwa Yesu, jiachilie siku ya leo. Ungana nasi tunapokumbuka kuzaliwa kwake mfalme wa wafalme. Ungana nasi tunapokumbuka kuzaliwa kwake mshauri wa ajabu. Ungana nasi tunapokumbuka kuzaliwa kwake Mungu mwenye nguvu. Ungana nasi tunapomkumbuka kama baba yetu wa milele. Usiseme uko peke yako hauna baba. Usiseme uko peke yako hauna wazazi. Yesu ni baba wa milele.
Amen.
Tutakaa naye sasa na hadi mwisho wa dahari. Hakuna siku atatupungukia. Kwa hivyo naomba uweze tu kufungua roho yako.
Amen.
Peana maisha yako kwa Yesu. Hata mpendwa, uko mahali unapitia shida dakika na muda kama hii, uko mahali unajiuliza utafanya nini, ninakushauri ya kuwa mwalike Yesu katika maisha yako.
Amen.
Anapoingia katika maisha yako, atakupatia Patia mwelekeo kwa hiyo maswali ambayo uko nayo.
Amen.
Anapoingia katika maisha yako atakuongoza namna ya wewe kufanya.
Hallelujah.
Anapoingia katika maisha yako ataleta amani ambayo imekosekana katika jamii.
Amen, amen.
Anapoingia katika maisha yenu ataleta amani katika nchi. Mahali pote ambapo kuna matatizo, hakuna jambo lisilowezekana mbele yake, kwa sababu yeye ana uwezo.
Amen, amen. Amen.
Nataka twende mbele za Bwana ukaweze kumwambia Bwana, karibu katika maisha yangu, karibu katika moyo wangu, karibu katika familia yangu. Mwambie Bwana, niko hapa, ninakuhitaji, kwa sababu najua wewe unaweza yote. Wewe ni mponyaji, wewe unabariki, wewe unainua, wewe unatetea watu wako. Mahali pote unapatikana. Naomba uweze kwenda mbele za Bwana. Fungua moyo, fungua moyo wako, mwalike Yesu mfalme wa ajabu, mwalike Yesu mshauri wa ajabu, mwalike Yesu mfalme wa amani, mwalike Yesu Mungu mwenye nguvu, maana hakuna jambo lisilowezekana mbele zake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Baba na tunakuinua.
Nakushukuru mfalme wa ajabu, mwenye rehema na fadhili zote, mwenye baraka, mwenye kutenda mema, mwenye kupigania, mwenye kutetea, kiongozi mwema, mtakatifu wa takatifu wote, mtawala.
Tunasema asante kwa sababu wewe ni mshauri wa ajabu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wa milele. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Ni wewe Baba tunayekuamini, tunayekutegemea.
Baba, tunajua kuna mahali sisi hatuwezi fika, lakini wewe utafika.
Tunajua wewe ni Bwana, utaenda kuonekana kwa ajili ya maisha yetu, utaonekana kwa ajili ya wapenda wetu wanaokutarajia kwa njia moja ama nyingine.
Baba, tunajua kuna mahali hatuwezi, lakini wewe unaweza. Baba, tunajua kuna mambo yamekuwa mazito, yametulemea, lakini wewe Mungu wetu unaweza.
Oh Yesu Kristu, tunakushukuru. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa usalama.
Tumekusanyika mahali hapa Bwana kutangaza ukuu wa jina lako, kutangaza jinsi ulivyo mwema, kutangaza jina lako takatifu.
Baba, tunataka jina lako lijulikane ulimwenguni kote, wasiokujua wakujue, waliokuwa hawajafikiwa neno hili wakafikiwe, wakupendwe Yesu Kristo, wakutafute, wakuamini Yesu Kristo.
Baba, tunakutukuza. Tunaungana na wapendwa mahali pote Bwana, wale ambao hawajapeana maisha yao kwako Baba, wakute mahali wanapatikana.
Oh Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi, Yesu Kristo, mshauri wa ajabu, Yesu Kristo, tunakualika katika maisha yetu, tunakualika katika maisha ya ndugu zetu, wale wote ambao hawajakuamini, wale wote hawajaokoka, wale wote hawajakubali, wewe ndio kasimame nao Bwana, watie nguvu, sababu wewe ni Bwana.
Baba, uwakomboe. Nyosha mkono wako wa rehema juu ya maisha yao Baba, pigana vita vya watu wako Baba, inua walio chini. Yesu, komboa waliofungwa, fungua Bwana wa majeshi wale wote hawajaokoka, wale wote hawajakupokea Baba, fungua mioyo yao, wasifanye mioyo yao kuwa migumu.
Tunakuabudu, tunakuinua, tunasema ni wewe tu.
Wacha tukaungane na wao katika hii kumbukumbu ya siku ya leo, ya kukumbuka siku uliyozaliwa, ya kukumbuka kazi uliyoifanya, ya kukumbuka upendo wa ajabu ambao unatupenda Baba.
Jitukuze Bwana kwa ajili ya maisha yao, jitukuze mfariji Mungu mwema, jitukuze Mungu wa Eliya, jitukuze Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye mtawala, wewe ndiye jibu, wewe ndiye ngao, tegemeo letu, Baba wa ukweli, Baba wa ajabu, Baba wa neema yote, Baba wa fadhili zote.
Wasaidie, saidia ndugu pale, saidia dada pale, saidia mama pale, saidia kijana pale, walio na maswali ambayo haina majibu, walio na mahitaji ambayo hawawezi.
Unaweza mfalme wa ajabu, onekana mtakatifu wa takatifu wote.
Baba wa huruma, uwakumbuke Bwana na uwatendee mema, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu.
Ni wewe Baba, unaweza Bwana, onekana sababu wewe ni Bwana.
Baba yetu tunakuinua, Baba yetu tunakuabudu, kwa sababu Bwana unaenda kutenda zaidi ya yale ambayo tunaomba.
Tunakushukuru mfalme, asante mtakatifu mfalme, ni wewe Bwana mabwana. Oh Yesu Kristo, ninakushukuru.
Tukuka Baba ukiwa katika kiti chako cha enzi.
Ni wewe Bwana, ni wewe mtakatifu takatifu.
Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi ya wana wako.
Oh, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme mtakatifu.
Tunakuabudu na tunakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini. Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Bwana wabariki. Merry Christmas all over, mahali kote mnanisikia. Merry Christmas and Happy New Year to all.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen, amen, amen.